Baadhi ya Waislamu hawajui kuomba dua mpaka waombewe. Hao ndio wabaya hao. Hajui amke usiku amwambie Allah, ya Allah nisaidie moja mbili, hajui, hana habari mpaka anzishiwe aombewe. Hao ndio mwisho wa siku anaenda kuombewa hata na makafiri. Dua haiombwi mpaka kutiwe kitezo, dua haiombwi mpaka kuchinjwe mbuzi, dua haiombwi mpaka kadha kadha zifanyike. Man qala laka hadha? Nani kakufunza mfumo huo? Nani kakuelekeza maelekezo hayo? La umma laka, wewe huna nabii, huna kiongozi, huna unayemuiga. Addu'a huwa al-ibada ya jamaa, dua ni ibada. Angalia katika Suratul Fatiha peke yake imejaza mambo kadha wa kadha. Ndani yake kuna dua, isti'adha, ta'dhim, ihdina sirata almustaqim. Unasimama ihdina sirata almustaqim, umebeba hilizi, unategemea eti wachawi hawakugusi. Tunaenda wapi? Tena unaweza kumsikia mtu hapo, ni mtu ulikuwa unamuona mashaallah, aonekana kasimama vizuri, kumbe ni shirikina likubwa. Uislamu gani huu? Faina tadhabun, tunashika njia gani? Tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا، ولقد فاز المتقون. يقول ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أيها الناس، unwani ya hutuba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomwambia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kama ifuatavyo. Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amsaka bimankibaya, alinishika begani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu ni sahaba mdogo, anamuweka mkono wake kwenye mabega ya sahaba huyu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Thumma qala, kisha akasema, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana mdogo, mimi nakufunza maneno kadhaa na kuomba uyahifadhi. Akamwambia kama ifuatavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ihfadhillaha yahfadhuka, ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bishay'in lan yanfa'uka illa bishay'in kad katabahu Allahu lak.
Kinyume chake akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna al-ummata law istama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam napenda leo tukumbushane kutokamana na bia na mazingira tunayoishi nayo, jamii ilivyokwenda ovyo asilimia kubwa, ili tuchukue mafundisho hapa na Allah tufanyie wepesi kuyafanyia kazi. Ayuhannas, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo la mwanzo kumwambia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alisema, ihfadhillaha tajiduhu, ihfadhillaha yahfadhuka, hifadhi mipaka ya Allah, Allah naye atakuhifadhi. Hifadhi mipaka ya Allah, fata maagizo ya Allah, acha makatazo ya Allah, Allah atakuwa nawe katika mambo yako. Allah kasema tabarak wa taala ndani ya Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Muislamu yoyote ambaye atamcha Allah kwa kufata maagizo yake, basi Allah atamfungulia mambo yake. Allah atakuwa naye katika habari zake, matatizo yake atamsaidia. Hifadhi la yahfadhu, hifadhi mipaka ya Allah, naye Allah atakuhifadhi. Ikhwani fillah, kinyume chake ni kwamba usipofuata na kuacha makatazo ya Allah na kufuata maagizo ya Allah, fallahu bari'un anka, Allah yuko mbali na wewe na wewe uko mbali na Allah. Kwenye aya kinyume chake ni vipi? Ambaye hatomcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maagizo yake, basi atatafuta mwingine wa kushughulikia mambo yake. Ayuha nas, ndiyo maana leo waona watu wengi, jamii kubwa ya Kiislamu, la yatawakkaluna ala Allah, hawana mpango wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao. Ndio maana leo unaona Kigoma imejaliwa na shayatinul ins, mashetani wa kibinadamu kuja kuwatafuta wenzi wao wanayeomba siyekuwa Allah tabaraka wa taala. Muislamu mguu mosi mguu pili anakwenda kwa kafiri amuombee dua, anakuombea kwa nani? Allah anasema wama duaul kafirina illa fi dalal, maombi ya makafiri hayajibiwi na Allah, yanajibiwa na nani? Na majini na mashetani. Khalas, Muislamu anakwenda kwa mtu wa ajabu ajabu, eti anaondoa matatizo. Hizi hospitali zimekaza kazi gani? Hawa maskini wapo, wale wapo kwa sababu gani? Kama aweza aende hospitali Muhimbili wapi akawaondoe wagonjwa wote. Acha kuumiza kichwa Muislamu, acha kukufuru, acha kutegemea majini na mashetani na watu wa ajabu ajabu. Allah kashaweka mipaka huku, sharti umche Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambia Abdullah ibn Umar, ihfadhillah yahfadhuka, fanya kazi yako na Allah fanye kazi yako. Manake kazi yako ni ipi? Kumcha Allah, mtegemee Allah, hifadhi mipaka ya Allah, acha makatazo ya Allah, naye Allah atakusimamia. Ukiacha ndo utaanza kuhangaika. Watu wameuziwa vitu vya ajabu, mchanga, na sio mara ya kwanza.
Walikuja wanaojiita ni mashurafau wa majini, vinara wa majini, wakavuta watu wengi, jamii kubwa. Swali linakuja, bado hamjapona tu? Unaona balaa ya shirki. Walikuja watu wakakusanya watu miaka kama miwili iliyopita, watu wakatahadharishwa, bado hawasikii. Sasa swali linakuja, na huyo aliyokuja juzi, yule wa kwanza hamjapona? Ikiwa hawa ni binadamu tuwaonao hawana chochote wawezacho, fama balu idha jaa masihi dajjal, itakuwaje kija Dajjali ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kaumfanya yeye ni mtihani katika kwa Waislamu. Unataka nini? Mimi nataka pesa. Pesa hiyo hapo, naniamini mimi Mungu? Na pesa waiona ni pesa kweli? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, ma min nabiyyin illa hadhara ummatahu an, hakuna nabii yoyote isipokuwa alitoa tahadhari katika umma wake juu ya Masihi Dajjal, shari kubwa iliyobakia. Ikiwa twasumbuka na hawa wasiokuwa na lolote wala chochote, ikija hiyo fitina ambayo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kaiandaa kuwachuja wa kweli na warongo, waumini wa kweli na waumini wa ujanja, itakuwa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaendelea kumpa usia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Usia wa Mtume kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ni wangu mimi na wewe, tufuate maagizo ya Allah tutasalimika, tuache makatazo ya Allah mambo yetu yatanyoka. Mal asafi shadid, mtihani ulio mkubwa. Mtu anapoambiwa mambo yako yatanyoka, akili yake inamtuma kwenye jambo moja tu, pesa. Ndio pale Allah anaposema zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisai wal banin wal qanatiri muqantara min adh-dhahabi wal fidda, mapesa mengi tunaona ndio neema, hakuna neema zaidi ya hiyo. Ikhwani fillah, hakuna neema kubwa kama kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna neema kubwa kama kufata maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Tuachane na mambo ya washirikina, tuachane na waganga, ni washenzi tu, hawana lolote. Tuachane na mambo ya kipuuzi. Kwa nini tunahangaishwa na watu wa ajabu ajabu? Ushasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, unaenda kwa mganga, kweli akili ziko sawa sawa? Imani yako iko vizuri? Unamtegemea Allah kweli wewe? Una hofu na Allah kweli wewe? Unaiamini kweli Qur'ani wewe? La, anta kafirun la shak, ni kafiri mtu wa sampuli hiyo, wala hakuna shaka, wala hakuna shaka. Ndugu zangu katika imani, tusijidanganye na mambo yaliyojaa katika mitaa. Eti kwani nimeua mtu? Sinataka mambo yangu yawe vizuri. Kwani nimesujudia sanamu? Ni shirki hiyo. La ilaha illa Allah. Fuata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la khairan illa dalla alayhi ummatah, hakuna khairi yoyote ila akaifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna shari yoyote ila akatahadharisha umma wake kunako shari hiyo. Fuata maagizo, umepatia umekosea, usitumie akili yako. Kuna baadhi ya wamama wanakuolewa, baadhi ya wanawake ambao wameolewa wana kauli yao ambao ni chafu chafu sana, imeoza yanuka. Anaenda kununua vitu vya kumfanya mume wake asifurukute kwake. Asa, kwani kuna ubaya gani? Si mume wangu nataka nipende.
Mtume ndio kakufunza uchukue kitu mroge mme wako, alafu sema eti ni kwa sababu yako wewe. Nani aliyekwambia kwamba hata wewe kujiroga inafaa? Nani kakwambia? Kujidhuru mwenyewe inafaa? Haifai. Fama balu zauja wa ghairi, vipi akiwa mume au mwenzi wako? Haramu, umeingia kwenye ushirikina, umetegemea visivyokuwa Allah tabarak wa taala. Hifadhi llaha yahfadhuka, muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Usipomuhifadhi Allah kwa kufuata taratibu zake na kuacha makatazo yake, umeumia, utahangaika, utaenda kwa watu wa ajabu, utapewa mpaka kinyesi eti dawa, utakubali. Kwa sababu gani? Ushajiharibu mwenyewe hata akili yako. Hifadhillaha tajiduhu tujahaka, hifadhi mipaka ya Allah katika kila njia uendayo, basi Allah tabaraka wa taala atakuandalia walinzi, atakuongoza. Hifadhillaha tajiduhu tujahaka, hifadhi mipaka ya Allah kwenye mambo yako, Allah atakufungulia. Wafanya biashara, tumwogopeni Allah tabaraka wa taala. Mambo ya kuweka kwenye biashara mahirizi tuache. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Itamatta ala ghairi la, umetegemea kisichokuwa Allah. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyosema, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan. Allahu akbar, Allahu akbar. Mtu yoyote atakayeaga dunia hii hali ya kuwa anaomba maombi yake kwa asiyekuwa Allah, anaingizwa motoni, kafirun. Na hapa kwenye maombi Waislamu wengi tumeteleza mno. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaendelea kumwambia, idha saalta fas'alillaha, unapotaka kuomba chochote lolote muombe Allah, usiombe kingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika dua nyingine, katika hadithi nyingine, ad-du'a huwa al-ibada, ad-du'a huwa al-ibada, maombi ni ibada. Usiende kutafuta maombi kwa asiyekuwa Allah, utakuwa umefanya shirki kubwa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, sharti falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ameweka masharti ya kukubalika maombi ya muombaji. Kwanza tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tufuate maagizo yake. Tunarudi kule kule kwenye hadithi, hifadhillaha yahfadhuka. Kinyume na hapo, wallahi wa billahi wa tallahi, tutatoka duniani ni makafiri. Tauhidi hiyo, na tauhidi ndio Uislamu, ndio asili ya Uislamu. Tauhidi ndio Uislamu, ndio asili ya Uislamu. Hakuna nabii yoyote aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ila limuharabati shirki wa ahli, ila ni kupigana vita na washirikina na ushirikina. Ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuwatuma mitume. Alafu wanasema unajua mimi sijasujudia sanamu. Kwani shirki ni kusujudia sanamu peke yake? Ndugu zangu katika imani, baadhi ya watu mambo yake yakiumba, mama yake kashakufa au baba yake, anaanza kwenda kumlilia baba yake makaburini.
Baba yako, bibi yako, mjomba wako, mama yako anahitaji wewe umuombee dua. Wewe unaenda kumuomba dua. Unamuomba maiti ambaye alibebwa na watu akapelekwa, akaoshwa, akavishwa sanda, nguo mwenyewe hawezi kujivisha, wewe unamuomba. Juzi nikipita pita mitaani hapo namsikia mama mmoja anaongea, anasema, wallahi mama yangu mimi nashangaa mbona matatizo hayaniishi. Mama yangu mimi nilimkosea nini huko alikolazwa kaburini? Hili la kusikia, yasiyosikika ni mangapi? Haya, tuchukulie labda ilikuwa ni kafiri, wala shaka fi dhalik, tuchukulie alikuwa ni kafiri. Lakini na wale waliokwenda kwa huyu kafiri aliyokuja, watu wakaenda kuchukua dua kwao, ni makafiri pia, baadhi ya Waislamu. Tumwogopeni Allah tabaraka wa taala, turudini kwa Allah subhanahu wa taala. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah pekee. Na mtihani mkubwa tulionayo Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu hawajui kuomba dua mpaka waombewe. Hao ndo wabaya hao. Hajui amke usiku amwambie Allah, ya Allah nisaidie moja mbili, hajui, hana habari mpaka aanzishiwe, aombewe. Hao ndo mwisho wa siku wanaenda kuombewa hata na makafiri. Dua haiombwi mpaka kutiwe kitezo, dua haiombwi mpaka kuchinjwe mbuzi, dua haiombwi mpaka kadha kadha zifanyike. Man qala laka hadha, nani kakufunza mfumo huo? Nani kakuelekeza maelekezo hayo? La umma laka, wewe huna nabii, huna kiongozi, huna unayemuiga. Addu'a huwa al-ibada ya jamaa, dua ni ibada. Angalia katika suratul Fatiha peke yake imejaza mambo kadha wa kadha. Ndani yake kuna dua, isti'adha, ta'dhim, ihdina sirata almustaqim. Unasimama ihdina sirata almustaqim, umebeba hilizi, unategemea eti wachawi hawakugusa. Waislamu haina nadhabu, tunaenda wapi? Tena unaweza kumsikia mtu hapo ni mtu ulikuwa unamuona mashaallah, aonekana kasimama vizuri, kumbe lishirikina likubwa. Uislamu gani huu? Faina tadhabun, tunashika njia gani? Wanawake wa Kiislamu, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka mumeo akupende, mtii, fuata maagizo yake, usiwe kidomodomo, usiwe mbishi mbishi, shika njia ya Allah atakupenda. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukimtii mumeo umefuata maagizo ya Allah, ni katika ucha Mungu, atakupenda tu. Tuachane na mambo ya kuchoma na kuweka hapa na kule, ni ukafiri huo, ni ushirikina. Na ukifanya shirki mara moja, balaa yake ilivyo kubwa, ibada zako zote zinafutwa kutoka kwenye 1000 kuja zero, maana yake hujafanya chochote. Inna shirka la dhulmun adhimun, kama alivyosema Luqman al-Hakim, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushriki billah, usijaribu kumshirikisha Allah. Ukienda kuomba asiyekuwa Allah, umechukua ibada ya Allah, kazi ya Allah, jukumu la Allah, hadhi ya Allah, ukampelekea binadamu, umefanya shirki kubwa. Umeenda kununua sijui kidude gani, unajua mwenyewe, eti unaweka ndani kwenye mto, kwenye kadha, mlangoni, wapi, eti mume wangu anipende ili mradi sijaua mtu. Wewe ibada zako zote zimeharibika.
Unategemea upumbavu. Unauza pepo yako kwa kupendwa na mume. Mapenzi gani hayo? Kwani siku anakuoa ulimpa nini ndio akakupenda? Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia mimi na wewe, ukitaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fastain billah. Unataka kupewa msaada, taka msaada kwa Allah. Sasa wewe ukatumia akili yako, oh, mimi sijaua mtu, nataka mume wangu anipende, nataka kazi yangu iende, nataka nisifukuzwe kazini, nataka wanangu wasirogwe. Kuna baadhi ya watu wanavaa bangili za shaba mikononi, tena wanaume, eti unajua ukivaa hii wala hupati madhara yoyote kwa lolote. Alokupa mafunzo haya nani? Kwanza umekufuru mara, umeharibu mara mbili. Moja, umejifananisha na wanawake kwa kuvaa bangili. Mwanamume hana sifa ya kuvaa bangili. Umefanya dhambi kubwa, atashabbuhu bin nisai, kujifananisha na wamama. Mwanamume mzima unajiremba, mtu mzima kabisa, na akili yako timamu, unavaa bangili kweli, alafu unategemea hiyo bangili ambayo ukiitupa chini haiwezi kujitoa chini kaja juu, eti ndio ikulinde wewe. La ilaha illa Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka kuomba msaada muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, maneno ya mwisho aliyomwambia waalam, weka ndani ya nafsi yako maneno haya, anna al-umma law ijtamau ala an yanfa'uka bi shay, lau kukatokea jamii sawa sawa ni mtu mmoja, watu wengi na kuendelea, eti wanataka kukusaidia wewe kukunufaisha jambo, wallahi lan, leo kesho mpaka unakufa, lan, haitawezekana wao kukusaidia kwa jambo lolote isipokuwa mpaka Allah awe kashaliidhinisha, kashalikubali Allah subhanahu wa ta'ala, litakusaidia. Zaidi ya hapo haiwezekani. Na kinyume chake pia tambua kwamba lau watu wakajikusanya eti wakudhuru wewe kwa jambo ambalo Allah hajatia tiki, hawatoweza kukudhuru. Sikiliza anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna wal mu'minun. Sema waambie hatutapatwa na baya lolote isipokuwa lile ambalo Allah kashatuandikia. Yeye ndo msimamizi wa mambo yetu, na kwake yeye wenye sifa ya imani wamtegemee yeye, wasiokuwa na sifa ya imani wategemee watakatu. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo salama yetu hapa duniani na kesho kaburini kwa Allah pia. Kinyume na hapo tutadai ni Waislamu, kumbe mikafiri. Muislamu, kwa hiyo unaenda kuombewa na kafiri Muislamu na akili timamu kweli wewe? La ilaha illa Allah, la haula wala quwwata illa billah. Hadha aibun kabir, aibu kubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Unaenda kuombewa na kafiri, yani kaannaka taqul huwa aula minka, Ni kama vile mtu anayesema kafiri ni bora kwako, ndio unaenda kuombewa na yeye.
Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ayuha an-nas usikum wa iyaya bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala fi marratin thaniya bitaqwallahi jalla wa ala. Bado twahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea Allah jalla fi ulahu.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii na maneno haya mwisho alimwambia maneno yafuatayo:
rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kaipokea, nasema mwanadamu anapoumbwa akafikisha siku 120 akiwa tumboni mwa mama yake, Allah subhanahu wa ta'ala humtuma malaika. Hapo hajulikani ni mwanamume ni mwanamke, hajulikani bado. Kisha malaika namuuliza Allah, ya Allah, adhakaran am untha, huyu kiumbe atakuwa dume au jike? Kwa hiyo ni maamuzi ya Allah. Dhakara anampa shepu ya kiume, untha anampa shepu ya kike. Kisha naamrishwa kuandika mambo manne: bikatbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyin am sa'id. Arba'ata umur. Nitagusa mbili tu, bikatbi rizqihi wa ajalihi, kuandika riziki yake itakuwa ya mfumo gani na kifo chake kitakuwa wapi na siku gani na kwa lipi. Wewe furukuta uwezavyo, huwezi kupata riziki ambayo Allah hajakuandikia, haiwezekani. Qala al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, lamma alimtu anna rizqi la ya'kuluhu ghairi itma'anna qalbi. Imamu Shafi'i asema alayhi rahmatullah, nilipotambua kwamba kwa riziki yangu hawezi kuigusa mtu yeyote, moyo wangu ulitulia. Kwa nini unaenda kuombewa na kafiri Muislamu? Una mashaka na Allah? Una mashaka na Uislamu wako? Kwa nini unaenda kwa mganga? Manake wewe kafiri ni bimathabati mganga, hakuna tofauti. Ni mganga tu, maana mganga na kafiri wote ni makafiri. Hata vae lemba mpaka hapa na ujiji la buruta na tasbihi hapa mpaka Katonga, bado ni kafiri huyo. Hata kama utamuona kisali safu ya mbele ni kafiri. Hapo ndo Waislamu tuna mashaka na hilo jambo sana. Mamata wa huwa yadu min duni llahi faqad kafara, atakayekufa kiomba kisichokuwa Allah huyo ni kafiri. Ndugu zangu katika imani, ayuhal muslimun, kinachotukosti sisi ni kitu kimoja, hayo mengine yatakuwa ni ziada tu. Allah anasema afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin akfaluha. Hivi hawa Waislamu hawazingatii Qur'ani? Hawa wanaoenda kwa waganga, wanaoenda kuombewa na makafiri, hawaizingatii Qur'ani? Hawaijui Qur'ani?
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun
liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hii Qur'ani imeteremshwa ili tuizingatie. Sasa wewe na mimi tuketi chini, jiangalie sura ngapi ambazo unajua maana yake. Kama hakuna, utamshirikisha Allah tu, upende usipende, kwa sababu hauna kidhibiti, hauna security, hauna ulinzi. Unajua kusoma Qur'ani hujui maana yake. Kamathali himari yahmilu asfara, yani ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar.
Mtu ambaye anaisoma Qur'ani hajui maana yake ni kama punda ambaye anabeba mzigo hajui thamani ya mzigo huo. Allah ndo katoa mfano huo. Na Allah hana kanuni ya kupindisha, utapinda wewe tu. Allah anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara. Wale waliopewa Taurati kisha wakaijua ila hawaifanyii kazi kwa kujua maana yake, au wanajua lakini hawaifanyii kazi, ni mfano wa punda anayebeba mzigo kisha hajui thamani yake. Hata kama kabeba dhahabu na fedha na mambo makubwa, yeye hajui, maskini ya Mungu, ataishia kula majani na kunywa maji na bakora kwa wingi. Basi Muislamu nakubali kuwa kama punda? Unaijua Qur'ani kisha hujui kilichomo? Hii ni changamoto kwetu sana, na inatuagiza hivi, Muislamu usiwe Muislamu alafu hujui tafsiri ya Qur'ani. Usijue kuisoma tu alafu hujui maana yake. Usikubali kufanana na punda. Ndio mfano aliotoa Allah. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Turejeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimalizia akasema hivi, rufiatil aqlam wa jaffati suhuf. Kwa nini nasema hakuna anayeweza kukudhuru kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajakuandikia likudhuru? Kwa nini kasema hakuna anayeweza kukunufaisha kwa jambo ambalo Allah hajalitia tiki mpaka liwe lishathibitishwa na Allah? Ni kwa sababu hii, rufiatil aqlam wa jaffati suhuf, kalamu zishainuliwa haziandiki tena, na yale maandishi yaliyoandikwa yashakauka. Nani wa kubadilisha? Hayupo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba chochote, mimi na wewe na chochote na chochote, aliiambia kalamu, uktub, andika. Kalamu ikamuuliza Allah, madha aktub, niandike nini? Allah akaiambia kalamu, uktub ma huwa kainun ila qiyami saa, andika ya matukio yote yatakayotokea mpaka kiyama kinasimama. Mwanadamu hujatoka tumboni ushaandikiwa mambo manne, tumetaja mawili, bikatbi rizqihi wa ajalihi. Hakuna anayeweza kuforward, kusogeza mbele umri wake, hayupo. Kwa nini? Rufiatil aqlam wa jaffati suhufu, mambo yashaandikwa na kilichoandikwa kishakauka, hawezi kubadilisha yoyote. Riziki yako ishaandikwa, wewe wapinga, hapana, hii sio yangu, labda Allah kasahau, ngoja niende kwa mganga. Unatoka kwenye Uislamu bila kujitambua. Lakini maadamu unaambiwa huna dharura, unaishi mjini hapo na dharura gani? Eti mimi nilikuwa sijui. Ulikuwa hujui kwa sababu gani? Sio udhuru kwa Allah, wala haukubaliki udhuru huo. Muislamu asijipe udhuru eti unajua mimi sikwenda madrasa, ila shule umeenda. Kwa nini ulienda shule na huku kwengine hujaenda, wakati hili ni aula kuliko lile? Na hii haimaanishi watu wasisome. Soma usomavyo, lakini hapa ndo best. Muhimu kuliko vyote ni hapa. Msome Allah, mtambue Allah, jua anachotaka, ili usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo mengine ndo ziada, sio dini ndo ziada, la. Talabul ilmi ay al-ilmu shari an-nabawi faridatun ala kulli muslimin. Kuisoma elimu ya kumjua Allah ni lazima kwa Muislamu yoyote. Kama unafanya ibada yoyote lakini hujui unachokifanya, bora uache. Kama unaswali hujui unaswali mwanzo, bora usiswali ndugu yangu, unajichosha. Soma kwanza kisha fanyia kazi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.